Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana fi lailatil qadr wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina Muhammad alladhi bu'itha bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamu alayhi sarmada, salawatu rabbi wa salamu rabbi alayhi sarmada ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, walillahi alhamdu, Quran tumeanza kusoma tafsiri surat al-Fatiha miaka 4 iliyopita, na walillahi alhamdu, mwaka huo wa kwanza tulisoma surat al-Fatiha na qul a'udhu birabbin nas, na Mwenyezi Mungu akatuwafikisha tukasoma mwaka uliofuata qul a'udhu birabbil falaq mpaka alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na mwaka jana Allah subhanahu katubariki tukasoma wailul likulli humazatin lumaza mpaka lam yakunil ladhina kafaru. Basi leo tutasoma suratul Qadr. Hii inaitwa Suratul Qadr, tutaangalia na pia inaitwa Suratu Lailatul Qadr. Kuitwa huku Suratul Qadr au kuitwa Suratu Lailatul Qadr tutaeleza vizuri tutakapokuja katika ibara ya tafsiri, tutakapotafsiri aya ya pili, inna anzalnahu fi lailatul qadr, ile aya ya kwanza inna anzalnahu fi lailatul qadr, pale ndo tutasema kwa nini imeitwa Suratul Qadr na kwa nini imeitwa Lailatul Qadr inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Ama leo katika somo hili la kushuka Qur'an, katika sura hii tutasoma kitu kinachoitwa wifqun nuzul. Tutaanza na hicho wifqun nuzul. Katika wifqun nuzul tunapata kwamba Suratul Qadr ni moja katika sura 86 za Makka. Jumla katika Qur'ani nzima kuna sura 114. Katika 114 sura 86 zimeshukia Makka, zinaitwa Suwarul Makiya au Suwarul Makiyi, sura za Makka. Maana yake katika hapo 86 zitakuwa zimebaki sura ngapi ili kufika 114? Si hesabu hiyo, ni hesabu tena, sio mambo ya tafsiri tena. 18 au 28, 18, 114, sura 28. Kwa ujumla sura za Maka ni sura 86, jua hivyo. Zilizobaki ni sura za Madina, mwenyewe utapiga hesabu sawa. Katika wifqun nuzul ni moja katika kituo muhimu cha kusoma sura, kuifahamu sura katika Qur'an. Sura hii imeshuka baada ya Abasa watawalla. Manake Abasa watawalla ni sura 24 kushuka. Sura ya 25 kushuka ni hii inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hiyo katika Kushuka, hii ni sura ya 25 ambapo yawafikiana na suratu Abasa. Baada ya Abasa ndio imekuja inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jambo muhimu kulijua hilo. Katika tartibu nuzul, kuna tartibu nuzul na kuna tartibu almashaf. Yani tartibu nuzul ni ule utaratibu wa kushuka. Tartibu almashaf ni ule mpangilio uliokuwemo ndani ya msahafu. Haya ni masala katika ulumi alquran. Tartibu nuzul sura hii ni ya 25 kama tulivyosema. Ama tartibu almashafi, utaratibu wa msahafu, kwamba ukizihesabu sura 114 hii itakuwa sura ya ngapi? Itakuwa ni sura ya 97. Sawa, katika tartibu almashafi ni sura 97 katika mpangilio. Nadhani ya 96 ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ni sura 96. Hii ni tartibu almashaf.